Wananiita Habiba Cholage aka Malkia Mweusi, mwanamke mzuri dunia nzima, wifi yake na Felista Njiku ni mmoja tu.
J Drama on the beat.
Walionituma wengi leo bomu nalipua, kati ya nyingi familia makaka mnazingua, iwe jua iwe mvua, leo bomu nalipua. Shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali, shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali. Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua, mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Watoto wenu dhahabu, wa kwetu ganda la mua, mnawaona ni shombo, kwenu fukuza timua. Shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali, shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali, shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali. Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha, kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha. Ona sasa kwenye mali uchizi mnajitwisha. Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha, kama mfuko wa shati mbele mnatusongesha. Ona sasa kwenye mali uchizi mnajitwisha. Shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali, shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali, shangazi ni baba kasolo ndevu na suruali. We wanamwita Habiba Cholage, mwanamke mzuri dunia nzima, ni mmoja tu. Hii ni kwa ajili ya mashangazi yote. Mheshimiwa Samia Suluhu, Shehe Mataka wakuitwa Mama Kimbo, msalimie Sofia Mgaza, namuona Kimilo kwa mbali anacheka. We mabosi wangu wanamwita Nemande Panya, wapi za Maladi Mtetema? Asante J Drama, mmenituma ujumbe nimelipua, sina mbambamba. Mashangazi mpo? We Dida Shwaibu. Wapi Yasmini Luinde? We Dr. Tulia, wanamwita Umi Mwalimu, wote ni mashangazi hao. We Ante Ezekieli, msalimie Sango Baraka.
KC Records.
Darusi. Umechoka?
Shangazi.
Karibuni.
Karibu hivi.
Asante Ifi. Za hapa.
Ah, salama. Ah, wewe ndio yule mwanamke ulikuwa unatamani kuzaa mtoto wa kiume? Karibu sana, maana taarifa zako zote ninazo. Karibu sana. Karibu kwenye jumba la Baba Gumo.
Kweli wewe? Nakuuliza, una akili timamu kweli wewe?
Kwani nimefanya nini?
Wewe kwa nini umemleta huyu hapa?
Kwa hiyo unataka nikae naye kule aote mizizi, si ndio? Kuna ubaya gani? Unajua taratibu zetu, lazima kitofu cha mtoto kizikwe kwao.
Habiba, unajua kabisa mimi hii familia nilokupo nayo hapa. Na unajua kabisa mzigo nilokupo nayo bado unazidi tena kuniongezea mzigo. Eh?
Hivi wewe kakaangu una akili kweli? Unajielewa kweli? Usinipande kichwani. Umenielewa? Mimi mwenyewe nimevurugwa kitambo. Unataka nikae naye kule ili nigundue nini?
Wewe kuna shida gani ambayo umeniomba mimi nimeshindwa kukusaidia? Ni mara ngapi shida ndogo ndogo unanipigia simu na kukusaidia? Ni mara ngapi nakusaidia shida zako ndogo ndogo?
Unataka nikuombe kila siku? Nikuombe kila siku? Kaka zangu nimewachoka jamani, nimewachoka. Hem, nipumzishe mambo mengine. Ina maana mimi ni dada ambaye kazi yangu ni kuchukua wanawake zenu naishi nao, nachukua mitoto yenu naishi nao. Kwa hiyo mimi sitoangalia maisha yangu. Niacheni jamani. Na mimi nimeamua kujipanga kutafuta maisha yangu. Maisha ya mjini siyaelewi. Umenielewa? Nimeamua kuja kwetu kutambika mizimu, kuoga dawa. Kwa hiyo unataka niwaache kule ili
Habiba, nilikuwa sikutumii hela wewe. Eh? Ni shida gani ambayo ulinipigia mimi simu nikashindwa kukusaidia? Sasa umeamua kumleta hapa hapa hivi, moto atakao uanzisha na huyu mwanamke mwingine alokupo hapa. Utauzima kweli?
Sikiza nikwambie kaka. Nimeleta mtoto kwao. Taratibu zetu unajua, vitofu vya watoto vyote lazima vizikwe sehemu yao. Kwa hiyo nataka nikae naye kule ili nigundue nini?
Umenibebesha mzigo Habiba.
Mzigo umeutaka mwenyewe. Kaka zangu na nyinyi mmezidi. Hamtoshekagi na wanawake. Sio mnanielewa? Yaani kila siku mnabadilisha kijani, blue, mnene, mwembamba. Kitu gani? Alafu mnakaa mnatubebesha mizigo sisi.
Sasa basi hata
Nimeamua kumleta alafu kwani kuna ubaya gani?
Ungenipa hata taarifa basi kama unamleta.
Na mimi na maisha yangu jamani, mnipumzishe. Alafu sikia nikwambie, unajua maisha ya mjini mimi sasa hivi siyaelewi. Watu washaniroga sana. Mjini bila kurogana huwezi kutoboa. Kwa hiyo nimeamua kuja kwetu kuoga dawa, kutambikia mizimu, maisha mengine yaendelee. Usinivuruge. Utajua mwenyewe. Wanawake zako hao ukitaka wakange, wale chukuchuku, watie ndimu, waweke pilipili, wakuwashe mpaka kwenye mapua, utajijua mwenyewe. Si unapenda mizigo? Kula mzigo.
Sasa wewe una Habiba? Wewe Habiba?
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. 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 Majukumu ya watoto wenu sisi mnatutwisha. Kama mfuko wa shati.
Karibu.
Umefuata nini nyumbani kwangu na umesahau nini?
Nimefuata nini? Wewe unajua nimefuata nini?
Nilikuwa najua singekuuliza mama.
Nimefuata nilichokiacha.
Nimesema toka nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Toka nyumbani kwangu. Toka. Toka!
Kwani ni nani?
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali.
Hivi mwanaume, mbona unakuwa na tabia mbaya na za ajabu kiasi hichi? Hivi uliwaza nini mimi kunioa na kuniacha kule kwa dadako mjini wakati wewe uko na mwanamke mwingine na watoto kibao? Ulikuwa unawaza nini? Na nimshukuru wifi yangu kuja kunileta huku nje kuona haya mambo ya ajabu. Mwanaume una tabia mbaya wewe. Mwanaume mbaya wewe. Mtu kumbe una mwanamke na watoto kibao. Unaacha mimi kule mjini na dadako nakaa tu. Kweli jamani, wewe mwanaume jamani, kweli? Hivi kweli? Kwa hiyo uko unaniambia niko Kongo, niko Kongo, kwa hiyo hapa ndo Kongo. Nakuuliza hapa ndo Kongo? Mwanaume mbaya wewe. Mwanaume una tabia za ajabu wewe.
Umenizalisha kule au kwa sababu nimezaa mtoto wa kike?
Yaani wewe mwanamke ni pumbavu, sijawahi kuona. Sasa huyo mtoto wa kike na mtoto wa kiume inaingiliana vipi? Eh? Kuhusu swala la watoto wa kike na watoto wa kiume linaingiliana vipi? Mimi nina watoto wengi mama.
Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali. Shangazi ni baba kasoro ndevu na suruali.